Miongoni mwa maneno yanayopatikana katika adhan ni hayya ala alfalah. Linasomwa neno hilo mara mbili, na hata katika iqama neno hilo linakuja mara moja, hayya ala alfalah, na linakuja neno hili baada ya neno hayya ala salah. Neno hili lina maana kubwa sana. Wanachuoni wanasema hayya ala alfalah maana yake kama anavyosema Imam Nawawi, inaweza ikawa moja kati ya maana tatu: imma halumu ila alfauzi wan najat, yani njooni katika kufaulu na kuokoka, ndio hayya ala alfalah. Lakini akasema pia inawezekana ikawa manake halumu ila albaqa, njooni katika uhai wenye kuendelea na kusalia na kubaki. Au akasema maana yake aqbilu ila sababil baqai fil janna, yani njooni katika sababu inayopelekea mtu kubaki peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kuyafahamu maneno haya au neno hili hayya ala alfalah. Kwa nini nimeamua kusema neno hili? Maana yake ni kwamba tunaweza tukaona ni neno la kawaida tu. Tunamsikia imamu muadhini anasema hayya ala alfalah, hatujui maana yake. Maana yake ni hiyo. Unajua, mara nyingi zinakuja adhana ilhali sisi tupo katika shughuli zetu za kawaida, ima madukani au mashambani au walimu madarasani au wadreva barabarani au tunaweza kusikia katikati ya shughuli zetu hizo, mtu yuko barazani anashona viatu kujitafutia riziki, muadhini anasema hayya alal falah, njooni katika falah, ukawa hujui maana yake nini. Wakati mimi natoka nyumbani na kwenda kazini, saikolojia yangu na uoni wangu kwamba ile kazi yangu yoyote iwayo katika hizi nilizozitaja na nyinginezo, kwamba ndiyo sababu ya mafanikio yangu. Ndio maana natoka naroka na kudamka mapema asubuhi na kwenda huko kazini kibaruani, kwamba ndiyo mafanikio yangu, ndiyo kuokoka kwangu, ndiyo ufaulu wangu, ndiyo maisha yangu. Sasa ghafla namsikia mtu anasema hayya alal falah, natakiwa mie nielewe kwamba nihamishe ufahamu wangu kwamba hicho ninachoitiwa sasa ndiyo kufaulu, ndiyo kufanikiwa, ndiyo kila kitu changu. Na utakapoweza kuyaelewa haya na ukaacha kilichokuweka chini ambacho kimekutoa nyumbani, umekikimbilia hicho kwamba ndio ukaelewa kwamba hapa naitwa kuna kufaulu kwingine, hapa ndio utakapopata faida kubwa sana. Na huwezi kufikia hivyo isipokuwa uwe na yakini ya msingi, yakini yenye nguvu. Tatizo tulokuwa nalo hivi sasa sisi, yakini yetu ni chache, yakini yetu ni nyepesi, na ndio maana unaweza kuzisikia hayya alal falah tangu alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, haikusutui hata kidogo, kwa sababu yakini sio. Tunaona kile kilichotuweka wakati ule ndio chenye nguvu zaidi na kinachotusababishia sisi mafanikio na maisha mema. Hapana, hayya alal falah ukisikia kuanzia leo, acha chochote ulichokuwa nacho, elekea huko unapoitwa. Ikiwa ni driver, geuza gari yako, elekeza msikitini, nenda kaswali, ndio kwenye mafanikio ya sawasawa, mafanikio ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wenye yakini ya kutosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.